Mimi naitwa Onesmo Oloi, ni mwandishi mwenzenu pia, lakini pia ni mtiania ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi. Mapema asubuhi ya leo nimefika katika ofisi hizi za Chama cha Mapinduzi wilaya ya Arusha kwa ajili ya kuchukua fomu ya kuomba ridhaa ya chama changu kuniteua kuweza kuwania nafasi ya ubunge. Nimekwisha kupata fomu hizi. Nilitamani nizungumze mengi, lakini kwa sababu fomu hizi ndio mara ya kwanza kuzishika mkononi, sijaelewa kilichoandikwa humu. Kwa maana yake nikisema najieleza ama nazungumza chochote huenda nikadanganya. Naombeni ridhaa yenu nikazisome fomu hizi, alafu baada ya hapo nitawatafuteni kwa ajili ya kuwaelezeni hasa kwamba kwa nini nimekuja kuomba ridhaa ya chama changu hiki cha Mapinduzi kuniteua ili niweze kuwakilisha wananchi katika jimbo la Arusha mjini. Kwanza, katiba ya Chama cha Mapinduzi, nikianzia chama changu ambacho kinanilea nikiwa mtoto mpaka sasa, kinasema binadamu wote ni sawa na wana haki sawa katika kufanya jambo lolote. Maana yake pia na mimi ni haki yangu ya msingi nimeamua kuitumia kupitia chama changu kuchukua fomu hizi kuomba initeue niweze kuwakilisha chama hiki katika jimbo hili kwa ajili ya kuangalia namna gani ya kuzitatua ama kushirikiana na watu wengine, hususan serikali kuu, serikali ya awamu ya tano, kutatua changamoto ambazo zipo katika jimbo hili la Arusha mjini. Mimi niseme kwamba unapotamani kufanya jambo usisikilize watu wanasema nini. Fanya kwa sababu umedhamiria na uhakikishe kwamba unafikia malengo yako. Mimi natamani kufikia malengo sasa haya ya ubunge na Mungu anisaidie, lakini pia nikiamini kwamba Chama cha Mapinduzi itakwenda kufanya kazi kubwa kuangalia nani nani na nani ambaye anapaswa kuipeperusha bendera ya chama katika jimbo la Arusha mjini wakati wa kuelekea sasa mchakato mzima wa uchaguzi mkuu.
Kwa majina naitwa Francis Laizer, ni mmoja waliochukua fomu kwa ajili ya kugombea nafasi ya ubunge jimbo la Arusha mjini kupitia Chama cha Mapinduzi. Nimefika ofisi ya wilaya, tumefika kwa katibu. Katibu amenipatia fomu, nimezipokea, nashukuru Mungu. Nitakwenda kuzisoma na kuzijaza na kuzirudisha kwa katibu. Baada ya hapo, tutakaporudi sasa kurudisha fomu, mchakato utakapokuwa umeanza, tutaanza kusema nimechukua fomu kwa sababu gani na kwa ajili ya mambo gani kwa maendeleo ya jimbo la Arusha mjini. Ila kwa sasa yatosha kwamba tumechukua fomu, na tutakapomaliza mchakato utakapoturuhusu kusema, tutasema kwa nini. Kwa nafasi ya ubunge ninatosha, sifa zote ninazo na uwezo pia ninao. Ndio sababu za msingi, na ukichukulia mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, nimetumia nafasi hiyo ya kuomba kutumikia wananchi wa jimbo la Arusha mjini. Hiyo ni sababu kubwa sana, lakini ni kwa nini tutafanya nini nitasema baada ya chama kuruhusu sasa kusema ni kwa nini tunaomba nafasi hizi.